Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma ja'alna minal faizin. Summa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tiba ya marohani kupitia marashi. Na ni kwa nini unapenda udi? Watu wengi wa marohani na watu wenye masharifu, majini au viumbe hujikuta wakipindukia katika kupenda udi, ubani, mafusho mbalimbali. Hili jambo ni la ukweli kabisa, si urongo. Lakini kitaalamu imekaaje kwa sisi ambao tunafuatilia ama tunajua kwa kiasi fulani? Haswa mimi naweza nikasema kwa wale ambao wanaibukia, wale yani ukiwa unaibukia kwenye mambo ya kirohani au ndo unaanza kujijua jua au hujajijua, ndo huo unazidisha sana kupenda udi. Lakini baadaye ukijijua zaidi na ukijimaliza, unaweza usiwe tena unatumia udi, maana ukishajifahamu wapi upite wapi usipite. Hasa niseme ndugu zanguni, mimi nakuhakikishieni kwa 100% hili lipo. Yani hakuna anayepinga isipokuwa mambo mawili, aidha mjinga, yani afahamu chochote, au cha pili chuki binafsi. Unaweza kumtibia mtu ugonjwa wowote katika maradhi yake, hata ikiwe kisukari, jui, pumu, majini, mashaitani, kurogwa, kwa kupitia harufu tu, harufu tu. Na tunaziita tiba za kimarohani. Kitaalamu tunasema ubongo na pamoja na mishipa ya fahamu. Sijui kama mnanielewa. Ubongo na mishipa ya fahamu. Kuna tiba iitwayo kitaalamu aromatherapy. Aromatherapy hii kitaalamu inazungumzia aromatherapy, maana yake ni kupata tiba, kutibiza, kupata zinguo, kupata pozo kupitia kwa kunusa au kupata harufu ya dawa fulani. Yaweza kuwa ni kupitia mvuke au moshi, kama vile kufukiza udi, kujipaka mafuta fulani mazuri na kadha wa kadha. Hii tiba ipo kabisa. Yaani sio waweza ukaenda kwa mtu, waweza ukaja kwangu mimi ukaniambia, Alhabibi, mimi naumwa, sitaki kutumia dawa yoyote kwa kuinywa. Nikasema mimi nakuchanganyia mti huu na mti huu na mti huu na mti huu na dawa hii na dawa hile na kifaa hiki na kifaa kile, nenda kajifukize unapona. Au chukua hii kajipake tu, au chukua hii kainuse, ichome au inuse iweke puani na ukapona. Hizi masala zipo ikhwana. Kikubwa kwamba twende katika njia za elimu na kufuatilia masala. Yani mtu udhani kuwa na elimu labda ni kuwa hafidhul Quran peke yake, labda mtu kuwa na elimu ni kuwa amesoma mavitabu fiqhi, sijui Bulughul Marami, sijui Talbisi Ibilisi, sijui Tatbiqil Nahw. Hapana. Kuwa msomi si kusoma vitabu hivyo tu ndugu zanguni. Pia kuna na usomi wa utafiti, kuna na usomi ambao mtu upato wafundishwa na viumbe pasi na kuwa tuna hicho kitabu. Tunasema ni kama irham, mtu ipo nayo na akawa na utambuzi mkubwa wa elimu kupita wengine. Mimi nitatoa mfano wa miski. Ikhwana, hii miski tu yatosha kuwa ni dawa. Miski huchangamsha ubongo na kuupa nguvu mishipa ya fahamu. Yani waweza ukawa unanusa miski mara kwa mara, au ukawa unapaka au mvuke wake ule. Yani anasema matumizi yake, yani kwa hali kama hii mvuke wa miski utaingia kupitia puani na mdomoni, manake pia itakuwa ni tiba nini? Aromatherapy. Na inaipa nguvu, yani miski inaipa nguvu ubongo na mishipa ya fahamu. Pia ni tiba ya mashaitani, inaondoa kizunguzungu, lakini pia inasaidia kuleta usingizi, Inatibu kifafa, mvuke wa miski tu inaondoa degedege, lakini pia inaondosha kichefuchefu, mtu uko anahisi kichefuchefu. Lakini pia kwa kuongezea pia miski huleta kumbukumbu na ufahamu, mtu unakuwa unasahau sahau, huleta kumbukumbu hata kwa wale watoto ambao hufeli katika madarasa, mashuleni huko kwenye jamaati mbalimbali, na uongeza ufahamu. Yani pia waweza weka tone moja la miski ndani ya maji ya kinywaji kama vile maziwa ya moto, chai ya moto, kisha ukanywa mara kwa mara au kwa muda wa siku 5, ukaona kuna faida kubwa kabisa ambayo imekuta. Kwa pia twaweza sie tibiana kupitia harufu, lakini pia tunaweza tukazuliana kupitia harufu. Pia naweza nikatengeneza harufu moja, yani nikatengeneza dawa 1 2 3 4 5 6, nikasema ichome mtu fulani akisikia harufu yake azulike. Mbona ipo? Ikiwa watu huweza kukaa wakatengeneza tindikali, yani anatengeneza acid na inamuasili mwanadamu kwa harufu tu au kwa ile hewa tu, na mwanadamu anaathirika. Sembuse kwa nini watu hufikiria wanaweza kufanya utafiti na wakaleta maajabu au mageuzi au wakaleta utofauti? Ni wale watu ambao labda wamekaa darasani wana vyeti. Hakuna. Yani wapo watu wanaweza kufanya mageuzi makubwa pasi na kukaa hata huko darasani. Mfano mimi natoa mfano mmoja. Ipo elimu ya kusababisha mtu ukipigwa risasi, ile bunduki ile pistol ile bunduki ile, na ikawa inadunda kwenye mwili wako. Na katika hili niko tayari kuweka hata rehani figo yangu, nikatoa figo nikaambiwa nilithibitisha hili ndani pia, wallahi billahi watallahi, dini yangu Islam, kwa sababu lipo, nafahamu, nalijua, nalielewa, lipo. Ukisema haiwezekani, it is very impossible fi nadhar. Huyu aliyetengeneza bunduki ambayo ilikuwa ipo na ikawezekana, vipi mimi siwezekanike? Huyo katengeneza, tunapata air condition leo. Utatoka nje utaona joto, na utaingia ndani kwenye chumba kidogo utaona baridi, na kitu ambacho kilikuwa hakipo. Katuliza akili katengeneza. Kwa nini tushindwe watu kufanya maarifa kama haya? Kwa hiyo twaweza unganisha mivuke, twaweza unganisha harufu mbalimbali tukawatibia watu. Naam Sheikh, naam ndugu zanguni, ikhwani wa ikhwat. Kwa hiyo yawezekana kabisa, lakini zinaitwa ni tiba za kimarohani, tiba za kimarohani. Kwa hiyo ndugu zangu, mtuliziki kama ilivyokuwa tunaweza tukatengeneza sauti, yani ukaingia studio ukashika mic ya kondesa ukachanganya baadhi ya sauti na maneno, ukienda kuweka kwenye, ukivaa zile headphones zile uchomeka kwenye simu ukaweka kwenye masikio ya mtu mwenye shida ya uchawi au kurogwa, waweza mtibia kupitia ile zile sauti ambazo umezichanganya kitaalamu, umezichanganya kitiba. Haya yawezekanika. Ikiwa mziki wa konganyoyo, mtu anaweza akasikiliza mziki akafurahi akarainika, hata kitu ambacho alikuwa hataki kutoa akatoa, kwa sababu mziki umemfikisha mbali, ukamkumbusha mbali. Pia waweza sikiliza mziki sauti fulani ambayo tuweza tukazitengeneza na zikawa tiba kwa mtu. Wallahi billahi alazim, tiba kabisa kwa mtu, zikamtibia, hakunywa dawa, hakunywa chochote. Yawezekana, yawezekana wallah. Kikubwa kwamba ni ufuatiliaji na imani na yakini ya kuamini haya masala. Lakini pia ipo faida gani mimi nikudanganyeni? Kitu gani napata? Hiki hakipo. Faida gani mpaka nikudanganyeni ama nizungumze hivi, natafuta kitu gani? La, la, la. Hadha au hadhihi kalami sahihi jiddan la shaka fiha, hakuna shaka ndani yake. Nadhani tunaelewana ndugu zanguni. Kwa hiyo zipo tiba kupitia mivuke, ndo tukaweka nyungu safi, tukaweka nyungu chafu, nyungu la ufunguzi, mpaka nyungu la uchokonozi. Mnajua mjui? Nataka nijue hivi huyu, ngoja nitengeneze majani fulani, nijue huyu aliyeka hapa pembeni, ngoja nimtengenezee harufu fulani hapa, nichanganye changanye, nione huyu ana mashetani wabaya wazuri. Na natengeneza lile nyungu, naliweka pale, nafungua ile mvuke lile.
Kama wewe una viumbe wabaya watacharuka hapo, itakuwa shida. Nishakujua. Tunasema nyungu la uchokonozi. Tuko na manyungu mengi. Manyungu yanatengenezwa ni miti inatengenezwa. Ikiwa tu hizi spray, perfume, uturi hizi tunazozitumia hizi uturi hizi majumaa miski na nyinginezo, ni majani. Watu wamekaa wakatengeneza majani na miti, zikapatikana zile harufu, ukazichemsha ukafanya hivi, na zikapatikana harufu ambayo mtu anapagawa. Na kuna mwingine anasema mimi bora nikose kula, lakini perfume fulani ndo perfume ya maisha yangu, lazima ninunue, ama lotion. Watu washindwe kutengeneza harufu ikawa ni tiba. Mbona tunataka tujutie mabongo yetu tuyatie makufuri? Yaani hizi sijui hata huu ubongo tulipewaga wa nini mimi. Ndio maana huwa nacharuka wallah. Yaani unakuta kuna mtu anaongea jambo la kipumbavu mpaka hadi unasema huu ubongo huu tulipewa kazi gani? Yaani kana kwamba haya mabongo tumeyachukua, tumetia kwenye sanduku, tumetia na kufuli kufuli, afu zile funguo tumetupa chooni. Alafu tukasema sisi tunakwenda kwa kutumia sauti bwana tu. Tukisikia sauti fulani tunajua ya mwanamke, sauti fulani ya mwanamke. Watu hawaendi hivyo ya akhi. Mwanamke aweza igiza sauti ya mwanaume, mwanaume aweza igiza sauti ya mwanamke. Maisha ndio yanavyokwenda. Lolote laweza fanyika wakati wowote na mtu yoyote. Yategemeana tu yupo katika utayari gani, au yupo katika nia ipi, nia ya kupata ama ya kukosa, nia nzuri ama mbaya. Maisha ndio yanakwenda namna hii ndugu zanguni. Kwa haya machache ndugu zanguni, mimi nisikuhuzini, niseme tu subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Al Habibi Yahya At-Tanzani, ma'a salam wa jazakumullahu khair.